Habari na hujambo, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja mimi nakamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu, limeandika wapigaji fedha za maafa waonywa. Rais Samia asema zitumike kwa uadilifu kwa wahusika, awaahidi viwanja vya makazi waathirika, mashirika nje yachangia shilingi bilioni 2.5. Mbowe awajulia hali hospitalini. Hii ni baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwasili pale Manyara Katesh Hanang kuzungumza na waathirika wa maafa ya mafuriko yaliyowakuta pale siku ya jana. Hii ni baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwasili pale Manyara Katesh na kuzungumza na baadhi ya waathirika walioathirika na janga hili la mafuriko na kutoa faraja kwa wale waliopoteza ndugu pamoja na jamaa zao. Ukitaka kufahamu zaidi undani wa taarifa hii, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili utafahamu zaidi kile ambacho kimeandikwa hapo. Salmini aingia Ikulu Zanzibar kwa kishindo, shahidi aeleza silaha iliyomuua Msuya ilipotoka. Afya njiani, afya njia sahihi za kudhibiti harufu mbaya sehemu za siri. Takufahamu zaidi pia undani wa taarifa hii, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 16, habari hiyo imeandikwa hapo. Maumivu nauli mpya za mabasi daradara zikianza. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Nipashe asubuhi ya leo limeandika Faraja Katesh, Rais Samia aahidi msafara wa Mbowe wa kuhamisha kisha wamalizane. Mtaka kufahamu zaidi undani wa taarifa hii, kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili uweze kupitia zaidi kile ambacho kimeandikwa hapo. Katibu mkuu CWT asimamishwa kazi tuhuma za utoro. Anna Tibaijuka akomalia hoja mgombea uraisi. Miezi miwili ya vita, UN yasema Gaza ni hatari kwa watoto. Utakufahamu zaidi pia undani wa taarifa hii, kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 19, habari hiyo imeandikwa hapo. Balozi Mbaloni madai kuwakata vidole vijana watuhumiwa wizi nondo. Profesa Shaba bingwa aliyechunguza mwili wa Sokoine afariki. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Moja kwa moja na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi ya leo, gazeti wa Machinga limeandika Rais Samia ni msiba wa taifa, awahakikishia waathirika kurejeshwa kwa huduma zote za msingi, awaagiza watendaji wa serikali kurudisha hali sawa haraka. Ukitazama kwenye hizi picha hapa utaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameketi chini na baadhi ya waathirika wa janga hili la mafuriko, akizungumza nao maneno mawili matatu na kuwatia faraja. Kapinga azitaka Lea TANESCO kuchukua hatua wakandarasi wababaishaji. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 tu wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Mauzo ya nyama Tanzania nje ya paa. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 5 ya gazeti hili la Wamachinga. Utakufahamu zaidi, kamata Na katika ukurasa huo uweze kufahamu zaidi kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na mauzo ya nyama. EWURA yajipanga kuimarisha ofisi zake za kanda. Mchengerwa awatahadharisha wakurugenzi mafisadi. Habari imeandikwa katika kurasa ya pili tu ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi ya leo. Maambukizi ya kipindupindu yafikia 18 Kagera. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Wamachinga. Kufahamu zaidi kuhusiana na hichi kipindupindu, namna ambavyo Kagera kimeanza kusambaa, kamata gazeti Wamachinga, nenda katika kurasa ya 4 tu uweze kufahamu zaidi kile kilichoandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi ya leo, kutazama kile kilichoandikwa katika vichwa mbalimbali vya magazeti. Gazeti Majira limeandika Samia, serikali ipo pamoja nanyi. Ni kauli aliyoitoa baada ya kutua Hanang na kujionea maafa, asema atahakikisha wanarudi maisha ya kawaida, atoa maelekezo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi ya leo. Serikali ya Kuno na TRA yatoa maelekezo sekta ya bima. Rais Samia anavyowafuta machozi waathirika wa mafuriko Hanang. Tutakufahamu zaidi pia undani wa taarifa hii. Kamata tu gazeti Majira, nenda katika kurasa ya 16 uweze kufahamu zaidi kile ambacho kimeandikwa hapo. Tanzania kuongeza uwekezaji sekta ya kipaumbele. Sekta gani hii ambayo inazungumziwa hapa? Kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 5 uweze kufahamu zaidi kile ambacho kinazungumziwa hapa kuhusiana na hii sekta iliyotajwa. Marekani, vikosi pinzani vimefanya uhalifu wa kivita Sudani. CTI yafurahia kasi ya ujenzi reli ya kisasa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 asubuhi hii ya leo katika gazeti hili la Majira. Blela TAKUKURU za saini hati makubaliano ya utendaji kazi. Makubaliano gani haya? Kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 4 uweze kufahamu pia kuhusiana na haya makubaliano ambayo yamefikiwa. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti asubuhi hii ya leo limeandika tunaanzia hapa, Gamondi mzuka, matajiri washtua, Simba wapewa lamani ya Waarabu, pepo akili noma ngumu. Taka kufahamu ndani zaidi kuhusiana na hizi taarifa zote, kamata tu gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo, upitie kile kilichoandikwa ndani na uweze kufahamu zaidi. Kufikia hapo mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti asubuhi ya leo vilivyochomoza kutokea nchini Tanzania. Kwa habari zingine zaidi, hakikisha tu umesubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus ili uweze kupata habari kwa haraka zaidi kiganjani mwako pindi tu ambapo zitakapokuwa zimetokea. Mimi ni George Emmanuel, endelea kukaa na Habari Plus kwa taarifa na habari zingine zaidi zitakazotokea siku hii